Barabara mpenzi mtazamaji, hiki ni kijiwe cha spoti. Mimi ni Mdarisi Mdadisi nikiwa naye
Mtemi Titus, jezi nambari 21, siku zote winga mwenye chenga za maudhi, ni kupiga tobo na nakupita bila kujua.
Haya, tunaizungumzia mechi ya kesho kati ya Manchester United na Manchester City.
Na Manchester City, Bila shaka Debi la Manchester.
Ni debi ile. Na tukizungumzia mechi ya kesho, tuizungumzie Manchester United baada ya kupata ushindi mnene dhidi ya Spurs katika uwanja wa Tottenham Hotspur Stadium 3 bila jibu.
Naam. Naam. Ehe. Naam.
Kisha wakaenda Italia siku ya Jumanne wakatoka sare 2-2.
Sare bila shaka.
Na je, haya matokeo yanaweza tupa ubashiri wa kesho?
Ule ukweli ni kama alivyosema mwenzangu Mdarisi Mdadisi, ni matokeo ambayo yatatupa ubashiri wa kesho, yanaonyesha hali halisi iliyoko pale kambini mwa Manchester. Kwanza tuanze na mechi ya Atalanta katikati ya wiki. Ukiangalia Ole alijaribu kikosi alichokitumia kuadhibu Spurs ni kikosi kile kile, alifanya mabadiliko machache sana ili kuhakikisha kwamba anaenda kucheza vizuri kule Italia na kuvuna sare. Licha kuwa alikuwa ametandikwa tayari magoli 2-1 dakika 90 zikikamilika kabla ile dakika za mazidadi. Hii inaonyesha jinsi Manchester United walivyo butu inapokuja kwenye swala la ushambulizi. Nadhani ubunifu unakosekana pale. Sijui pengine ni baada ya kumkosa Paul Pogba ama namna gani, lakini ubunifu ni kitu ambacho kimekosekana pale Manchester United, na pia ngome yao inayumba, si ngome ile iliyoanza msimu ambao waliweza kushinda magoli 5 dhidi ya Leeds United. Naam.
Nadhani shida kubwa ya Manchester United ni yule defensive midfielder, na iwapo watakuwa wanashughulikia lile swala watakuwa wanapiga hatua kubwa, manake tumeona wakicheza vizuri weekend bila Pogba, na hata niliona mechi ya Atalanta uwepo wa Paul Pogba pale haukuwa tishio sana.
Naam. Bila shaka.
Kwa hivyo nadhani Pogba, nadhani akili zake haziko pale Manchester.
Ni kweli.
Lakini tuzungumzie ukosefu wake Varane, unaona itaadhibu Manchester?
Naam. Ule ukweli Varane ni mchezaji mzuri kwa sababu ukiangalia ana uwezo wa kwenda juu kupata mipira ile ya juu, na pia ukiangalia jinsi anavyocheza Varane, Varane ni mtu ambaye ana ubunifu kwa sababu unaweza muona tu kama beki, lakini ana mchango mkubwa. Pasi zake mara nyingi huwa zinaenda kwa wachezaji wanaolengwa. Kwa hiyo itakuwa pigo mara mbili, kwanza upande wa ubunifu na pili kwenye ngome ile ya kujilinda. Naam.
Tukizungumzia kuhusu upangaji wa kikosi, tumeona Ole Gunnar Solskjaer amebadilisha mfumo. Muona anatumia beki kama watatu pale pamoja na Luke Shaw na Wan-Bissaka katika pembeni pembeni.
Watatu. Naam. Naam.
Unaona kama kile kikosi kinafaa kupangiwa City, ikifikiriwa kwamba City wana wachezaji ambao wana kasi sana, alafu kule kudhibiti kikosi cha ama wale kikosi cha katikati kina De Bruyne na kina Gundogan na Mahrez pale na Rodrigo, Rodri, kweli unaona kana kwamba hawa mabeki wanaweza dhibiti kasi ya Manchester City?
Wana tajriba bila shaka. Naam. Kina Gundogan, kina Rodrigo. Naam. Naam. Kweli ni pagumu, ingawa kwenye mpira tunaamini lolote linaweza kutokea. Ingawa Manchester City kabla hata mechi ya kesho ukiangalia wameweza kupewa kipaumbele cha kushinda mchuano wa kesho. Lakini pia tusisahau kwamba Manchester City mbaya, Manchester ni wazuri, na ukiangalia misimu mitatu ambao ama miwili unusu ambao Ole amekuwa pale Old Trafford, sidhani kama ameweza kupoteza zaidi ya mechi mbili dhidi ya Manchester City kwenye ligi ya Premier League pale. Na ukiangalia pia Manchester City upande wao wanapenda sana kucheza na timu ambazo zinacheza na mabeki watatu. Kwa maana gani? Chelsea waliweza kucheza na mabeki watatu wakati wa Manchester City na waliweza kutandikwa goli 1. Walijaribu kuzuia lakini Manchester City waliweza kuvunja ile ngome na kuwafunga goli 1. Kwa hiyo Manchester City ni timu ambayo ina mbinu nyingi za kucheza. Hasa ukiangalia mkufunzi ule Pep Guardiola ana mbinu nyingi. Kwa hiyo tutarajie tu mechi ngumu kwa sababu ni derby. Naam.
Swali langu Mdarisi Mdadisi ni kwamba iwapo Guardiola atakubali kushindwa mechi mbili mfululizo katika ligi, ndo bado sijui kuchambua methali hiyo ama sijui jibu kama ataweza.
Hiyo itakuwa mara ya kwanza kwa sababu sidhani kama Pep ameweza kupoteza mechi mbili mfululizo kwenye ligi, kwa sababu mechi iliyopita aliweza kutandikwa magoli 2-0 na Crystal Palace.
Atakubali?
Acha tusubiri tuone itakuwaje, kwa sababu soka siku zote halina adabu, hatuwezi jua litakuwa namna gani, lakini Guardiola hajawahi kufungwa mechi mbili mfululizo za ligi. Naam.
Kwa haraka haraka zaidi, Inter Milan, AC Milan.
Mechi ngumu, hata ile ya Manchester kidogo ni zaibashiri, kwa sababu ukiangalia AC Milan wanaongoza jedwali la Serie A na Inter Milan pia wamekuwa wazuri, ila sisi zote tunajua AC Milan ni wasindikizaji, wanaanza kwa kasi lakini
Ni Arsenal.
naam, kama sitaki kusema hiyo timu aliyotaja Mdarisi, msinipige mawe.
Ati AC Milan, Arsenal. Shukran Mtemi. Kwa hivyo mimi moja kwa moja AC Milan, Inter Milan, AC Milan, Inter Milan, eh?
Naam, bila shaka.
GG. Man U, Manchester United, Man City, naipa Manchester United kumcharaza sana vibaya sana Manchester City kwa sababu Ronaldo lazima atafunga bao dakika ya mwisho.
Naam. Inaitwa Ronaldo effect.
Alafu utaona kuna upungufu katika ushambuliaji wa Manchester United, japo wana washambuliaji wengi.
Naam.
Kuna Cavani, Martial, Marcus Rashford, kuna yule kijana Mason Greenwood, alafu kuna pia Anthony Martial, sijui Amad Diallo.
Kina Greenwood pale.
Washambuliaji wengi, lakini bado ile safu ni butu sana.
Ile safu si butu. Ile safu inakosa ubunifu peke yake, kwa sababu ukiangalia Fred, si Fred yule ambaye tumemzoea akiwa pale Manchester. Ukiangalia McTominay ni mtu ambaye anaweza kupiga mikwaju akiwa nje ya eneo la hatari ama nje ya kisanduku. Lakini msimu huu hatujaona ule ubunifu ambao ulikuwa na Fred na ule ubunifu uliokuwa na McTominay. Naam.
Kwa hivyo tutarajie mechi kalikali weekend hii.